Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limevifutia usajili vyuo vitatu kikiwemo chuo cha elimu ya biashara Mafinga, huku vinne vikifungiwa udahili kwa mwaka wa masomo 2018/19 kutokana na kuwepo kwa mapungufu kwa mujibu wa sheria kati ya vyuo 59 walivyovifanyia ukaguzi kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuanzia mwezi Juni hadi Agosti mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo mbele ya wanahabari, mkurugenzi wa idara ya udhibiti ubora NACTE Dr. Geoffrey Oleke amesema zoezi hilo ni endelevu ili kuhakikisha wanafunzi wote nchini wanapata elimu bora, huku akivitaka vyuo hivyo kufanya marekebisho kwa wakati unaotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Baraza limefuta usajili wa vyuo vitatu baada ya kushindwa kufuata taratibu zinazoendana na matakwa ya usajili wa vyuo hivyo. Aidha, jumla ya vyuo vinne vimesitishiwa udahili au kudahili wanafunzi wapya kuanzia mwaka wa masomo 2018/19. Ni pamoja na ukosefu au upungufu wa walimu, miundombinu isiyokidhi haja ya mafunzo kama majengo, madarasa na miundombinu mingine ya kutoa elimu.
Na chuo baada ya kufutiwa usajili, maana yake wanafunzi waliopo kwenye chuo hicho inabidi wahamishwe, kwa sababu sio chuo tena, hakina uhalali wa kuendelea kutoa mafunzo. Inatakiwa kirudishe kile cheti walichopewa wakati wa kusajiliwa, wahamishiwe kwenye vyuo ambavyo vinatoa programu kama ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye vyuo hivyo. Kwa hiyo ili kiweze kudahili wanafunzi wapya, chuo kinatakiwa kirekebishe yale mapungufu ambayo baraza limekipelekea hicho chuo husika, ili kihakikishe kwamba hayo mapungufu kimeyarekebisha, na yakishakaa vizuri, baraza litaenda kujiridhisha